Ambapo hii leo Singida Big Stars wanawaalika dimbani Ihefu Football Club kutoka Ubaruku wilayani Mbarali mkoani Mbeya, nayo pia si timu ya siku nyingi, na wakijikusanyia alama zao 5 katika michezo 7 waliocheza. Ni mchezo ambao unakwenda kuzikutanisha timu hizi ambazo zimesheheni mlinda mlango Metacha Boniface Mnata, hali kadhalika walinzi Abdul Majid Mangalo, safu yao ya ushambuliaji ikiongozwa na Gomez. Kwenye benchi yuko Benedict Haule kama kawaida. Hii ndio kusema kwamba Suleiman Fikirini anaendelea kuwepo langoni, lakini yupo Juma Saidi Nyoso, moja kati ya walinzi wa kutumainiwa. Safu yao ya ushambuliaji ikiwa inaongozwa na chipukizi Jafar Kibaya na mzalendo kijana wa Kitanzania, na waamuzi wa mchezo huu wa leo ni Isihaka Mwalile, kocha Hans. Yeye amekuwa na uzoefu pia, raia Mholanzi huyu. Mlinda mlango huyu ni kocha Mwambusi, kocha mwenye heshima kubwa, kocha mzawa. Nikukumbushe kwamba aliongoza Tanzania Prisons mwaka 2018, idizi kutoka kwa wasaidizi wake. Naam, karibu sasa katika mtanange huu, mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu, Singida dhidi ya Ihefu, katika mchezo ambao unakwenda kuamua nani ataibuka na point 3 ama nani ambaye anaweza pita. Mwalianzi Mahundi, Mahundi, boga ile imekuwa hafifu. Tigere Neva inawekwa ndani kule. Nicolas Jean anawahi tena, Jean apita kwa kasi, Jean Meddie Kagere, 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 ni penalty. Tuta, mwamuzi anafunika. Meddie Kagere alimgongesha mlinzi Leni Kisu, na wala hapahitajiki sana kuzungumza kwamba mpira ulifata mkono au mkono ulifata mpira. Ni penalty. Anakwenda kupiga penalty ni Meddie Kagere, anakosa, inakula nguzo. Goal kick. Meddie Kagere akifikiria namna ambavyo nafasi ya dhahabu ile mara kadhaa huwa ni nafasi hadimu ndani ya dakika 90 kupatikana. Meddie Kagere penalty yake imekula nguzo. Nikukumbusha kwamba huyu aliwahi kuwa mfungaji bora mara mbili katika ligi kuu ya Tanzania msimu 2018-19 akipata mabao 23. Rodrigo weka ndefu zaidi huku, anaiwahi Nicolas Jean. Haya, na gongo ile ngoma inatolewa. Juma, kazi kubwa, jukumu lake ni kuhakikisha anapanga safu ya ulinzi. Mwaka wa tabu majanga huwa ya Nicolas Jean nafinya, anapita vizuri sasa. Jean anaiweka tena Paul Godfrey, goal kick, ambayo kona ile kona. Paul Godfrey Nyang'anya alikuwa kwenye nafasi nzuri akaijaza ile ngoma, pigwa ndefu kabisa kule. Shafiq Batambuze, Shafiq Batambuze anaipatia Singida Big Stars bao la kuongoza baada ya kukosa ule mkwaju wa penalty. Anaweka ule mpira ndani ya nyavu na kunyanyua benchi la ufundi la timu ya Singida, mashabiki wakiwa na furaha. Shafiq Batambuze, kijana huyu mchezaji ambaye amekuwa na wasifu mzuri kabisa, kwa ni moja kati ya kona ile maridadi kabisa, pigwa na alikwenda juu. Baada ya kupigwa ile kona, Gomez aliruka, Shafiki alikwenda juu kabisa akacheza. Kijana ambaye amezaliwa katika mji wa Jinja, amecheza katika timu kadha wa kadha. Pigwa kona kwenda kule, anawekwa ile ngoma na kwenda nje, goal kick.
Goal kick. Da Silva, Rodrigo tena, Rodrigo tayari kipenga kimekwisha pulizwa, ambaye aliunawa. Hesabu na mipango yake ilikuwa barabara, lakini ameunawa mpira ule. Wakati kocha Hans amenyanyuka. Nikukumbushe tu kwamba huyu ni kocha ambaye ameifundisha Singida. Jean, haya, peleka ngoma Rodrigo, inakwenda nje. Paul Godfrey anaangushwa chini. Haya, Paul Godfrey katika harakati ile alikuwa anajaribu kutaka kwenda kwa kasi, amedhibitiwa. Lake la kwanza likiwa dhidi ya Mbeya City. Nyanyua ule mpira, inawekwa kule, lakini huyu raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mlinzi mwenye nguvu Never Tigere anaweka, unacheza ule mpira unakwenda nje. Gomez jaribu kupita kwa kasi, inawekwa Medie Kagere, refari anasema twende, inawekwa tena Rodrigo anapoteza nafasi ile, poteza nafasi ile nyingine. Vijana hawa timu ya Singida, Rodrigo, Bruno Gomez yuko chini. Bruno Gomez alikuwa anajaribu kutengeneza mipango mizuri, akamwekea Medie Kagere, naye bila hajizi bila uchoyo akaitengeneza kwa Rodrigo, yeye na mlinda mlango Suleiman Fikirini ametoa swada kalau, mwenye kupata apate, na Suleiman Fikirini ameipata ile. Yuko chini ya timu ya Ihefu. Juma Mwambusi akipokea maelekezo kutoka kwa Obrey Chola Chirwa na kocha mzawa mzalendo huyu. Matunda gani? Weka kona maridadi we, na wekwa huku, goal kick. Alikwenda akajitwisha mpira ule tangu ameanza kuichezea Singida. Nicolas Wadada pigwa maridadi kabisa na jaribu kucheza Obrey Chola Chirwa. Umiliki wa mpira umekuwa hafifu na Never Tigere. Nafasi hiyo nawekwa tena huku Joseph Maundi. Madhambi mara tatu, Singida mara saba wakicheza Ihefu. Ni half time, dakika 45 za kwanza. Rodrigo huyo katika michezo yake saba aliyocheza. Karibu katika dakika 45 za pili. Ni Hassan Hemedi Mvula. Dhamira ni ile ile kukuhadithia kinachoendelea hadi zitakapotimia dakika 90. Nicolas Jean, refari anasema madhambi, anaona wakati si rafiki sana, tumika nguvu zaidi katika harakati za kuania mpira ule, na mara nyingine Mahundi da Silva, refari anasema amka baba, anaita watu wa huduma ya kwanza, yuko chini Dario da Silva Junior. Mwamuzi ameitafsiri kwamba hii kulikuwa hakuna faulu hapo dhidi ya Never Tigere. Cruz anaingia, Dario Frederico amekwenda nje. Kwa chini Azizi Andembwile amekwenda kukutana na Samuel Onditi.
Mbali kwenda juu kikazi zaidi, akimthibiti kanyaga haraka haraka. Sasa bado wanapoteza madhambi, anaonyeshwa kadi ya njano Frank Mkumbo, onyeshwa kadi ya njano Papi Kabamba Shishimbi kwa mara ya kwanza aliingia nchini Tanzania mwaka Bamba. Chezeka madhambi, kadi ya njano. Haya, cheza ndivyo sivyo, amecheza madhambi. Wakati huo yanafanyika mabadiliko mengine. John Kitenge wanashauriana kitu. Hamis Jocelyn Tambwe anachukua nafasi ya Medie Kagere. Hamis Tambwe alikuwa mfungaji bora akiwa Simba na amewahi kuwa mfungaji bora akiwa Yanga mara mbili mfululizo. Kiro Kitenge anaangushwa chini na ni foul, chezewa madhambi. BMS Kalno amekwenda na Ishaka Mwalile, BMS Kano. Haya, weka cheza ule mpira wa ovyo kabisa. Ali Ramadhan Kabamba Shishimbi inapelekwa tena vizuri, nafasi nyingine Ali Ramadhani, Ali Ramadhani Kitenge unakwenda mpira nje. Obrey Chola Chirwa anakwenda Joseph Maundi, dakika 3 zimeongezwa hizo. Nafasi hiyo Jafar Kibaya cheza mpira ule, bado anajaribu kucheza tena Maundi, inawekwa pale, anacheza kule, Metacha Boniface Mnata. Pengine tunaweza kusema thamani yake kwa leo inaweza kawa ni sawasawa na dhahabu. Metacha Mnata weka kona tena nyingine huku. Haya, cheza tena, wanatengeneza nafasi, pigwa ile ngoma nje kabisa. Amefanya moja kati ya kazi moja ya maana sana. Alikuwa ni Jafar Kibaya, alikuwa akimwangalia goalkeeper Metacha Mnata. Kitenge, kuna mtu anakwenda kuchukuliwa hatua za kinidhamu, kadi ya njano Metacha Mnata. Haya, Metacha Mnata, Metacha Mnata. Na kabla ya mchezo huu Metacha alikuwa na kadi mbili za njano, na mchezo huu anapata kadi nyingine ya tatu. Cheza vizuri kabisa ule mpira, wakati James Msuva anataka kuingia katika dakika ambazo hazimruhusu hata kuku kumeza punje ya mtama. James Msuva nataka kuona kama atapata fursa japo walau tu kuugusa mpira, wakati dakika zikiwa zimekwisha. Mpira umekwisha, dakika 90 za mchezo wa ligi kuu. Wanajaribu kubadilishana mawazo, na hii ndio lilikuwa bao la Shafiki Batambuze kutokana na kona ile iliyopigwa. Ilikuwa ni moja kati ya kona nzuri. Kwa matokeo hayo sasa Singida Big Stars Wanafikisha point 14. Singida Big Stars 1 Ihefu 0. Asante na kwaherini.